Na mtakuwa mlifuatilia bungeni eh? Kile ambacho kilikuwa kinaendelea, Manara ashangiliwa bungeni. Taarifa nyingine hiyo imeandikwa na Tanzania Daima.
Unajua Manara amekuwa kama shujaa fulani hivi sasa hivi eh? Ni mtu ambaye amechukua hisia za watu wengi sana. Unajua, pamoja na kwamba Manara ana changamoto zake hizi ambazo tunasema za kikanuni na vitu vingine, lakini ni mtu ambaye amefanikiwa kuunganisha watu wa sports, yani kuwafanya waufili mpira wa miguu. Yani no doubt kwamba hata kama tutazungumza au tutaenda kushoto tutaenda kulia, lakini Manara ameunganisha watu, amewafanya watu wakaupenda zaidi mpira. Kipindi cha nyuma wakati hakuna hawa wasemaji wahamasishaji, mpira ulikuwa unapendwa, lakini sio kwa kiwango ambacho kipo sasa hivi. Sasa hivi ukipita mtaani au ukiingia kwenye social medias inatamba misemo tu, na ile misemo ndio ambayo inawafanya watu pia kuwa active muda wote kuvifuatilia hivi vilabu. Lakini misemo pia Haji Manara ndio ambayo imekuwa inaenda viral sana, watu wamekuwa wanaichukua sana. Wakati watu waitwa sijui utopolo ilikuja ikawa, ingawa hakuwa msemo wake mtu tu alisema, lakini baada ya kuona kama nani kuzungumza watu wamechukua sana. Amekuja baada watu waitwa sijui makolo, imeenda sana. Ni mtu ambaye ameleta ushindani fulani hivi kwa mashabiki ambao umesababisha pia mashabiki hao hao kuvinufaisha pia vilabu. Ndio kipindi ambacho umeona mauzo ya jezi yamekuwa makubwa sana, mashabiki kwenda viwanjani, idadi imekuwa ni kubwa sana tofauti na miaka ya nyuma, lakini hayo yote yameanzia kwenye uhamasishaji huku. Kwa hiyo amefanya kazi nzuri ambayo watu wengi sasa hivi wanajivunia nayo na matunda yake yameonekana.
Sawa. Haya, Raia Mwema yenyewe inaandika Yanga Simba kusaka rekodi mpya CAF. Rekodi hivi itakuwa rekodi gani? Kuingia zote?
Kwa makundi.
Make zikiingia kwa pamoja makundi itakuwa ni
Yes.
Itakuwa ni rekodi
rekodi.
Yeah.
mpya, yes.
Tanzania timu mbili kwenye wewe itakuwa tamu hiyo.
Yeah. Manake Yanga kipindi anaingia hatua za makundi kwenye kombe la shirikisho alikuwa peke yake. Simba pia, Simba amewahi kuingia na Namungo. Yes, Simba amewahi kuwa kwenye group stage na Namungo pia akiwa group stage.
Sasa Namungo ilikuwa ni
Lakini hiyo ilikuwa ni shirikisho.
Ni shirikisho, yes.
shirikisho kwenye klabu bingwa, timu mbili Giants zote ziingie kwa pamoja.
Aya, kwenye klabu bingwa ndio, lakini mkija kwenye timu kuwapia mara mbili kwenye makundi, Namungo amewahi kuwapia na Simba amewahi kuwapia.
Sio tatizo. Na Simba amewahi.